Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu linalopatikana katika Injili ya Yohana sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Ni mwendelezo wa maombi ya Yesu kwa kanisa, kwa mitume wake, ambalo sasa analiombea kanisa lote, kanisa lake lote alilolinunua kwa damu yake yenye thamani, kwamba liwe na umoja. Na ili kanisa liweze kuwa na umoja, anasema kwamba lazima wale ambao aliokomboka damu yake wawe ndani yake, ili yeye aweze kukaa ndani yetu. Na amesema sisi kanisa likikaa ndani yake na yeye akikaa ndani mwetu, amesema ulimwengu wote utapata kuweza kumwamini yeye kwamba ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu katika kuweza kukomboa ulimwengu. Sasa hivi ukiangalia katika maeneo mbalimbali kuna maneno yanazungumza kwamba kuna kundi la watu ni wapinga Kristo. Wanampinga Kristo kwamba yeye si Masiha, yeye si mkombozi wa dunia hii. Wanataja baadhi ya watu mbalimbali. Kuna dini wazi kabisa zinataja kwamba fulani ndio mkombozi. Wanakataa kabisa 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 kwamba Yesu sio mkombozi. Mmojawapo ya watu ambao waliweza kutamka wazi alikuwa ambao alitamka wazi kupinga sana katika swala zima la maisha ya Wakristo alikuwa anaitwa Mahatma Gandhi, ambaye alikuwa ni mojawapo ya viongozi wakuu waanzilishi katika nchi ile ya India. Yeye alisema kwamba ninampenda sana Kristo lakini nauchukia Ukristo. Kwa sababu gani? Akasema hawa wanaojifanya wao ni wafuasi wa Kristo wameshindwa kuweza kuishi yale mafundisho ambayo Kristo alikuwa amewafundisha. Yeye aliamua kutumia zile heri 8 katika kuweza kuliunda taifa lile la India. Aliacha mafundisho yote ya Kristo akatumia zile heri 8, kwamba hawa Wakristo ambao kila siku wanamhubiri wao wenyewe hawana umoja, hawapendani, wanatukana na matusi ya ajabu. Yaani kile alichokuhubiri Bwana wao hakipo. Na leo naweza kushuhudia kwamba kile ambacho Yesu alipiga magoti kwa baba yake kwamba kanisa lake lote liweze kuwa na umoja, imekuwa kinyume chake, na tutahukumiwa sana kwa ajili ya hilo. Kila mmoja anageukia anatokana matusi kwa mwenzake, na kwa mtindo kama sasa imepelekea watu wengine washindwe kuweza kumwamini Kristo kwa sababu tayari umetokea mgawanyiko ndani yetu sisi wenyewe. Anasema kwamba yeye akikaa ndani yetu na sisi tukikaa ndani yake tutakuwa tumekamilika. Amesema Baba, anaendelea, amesema ninaomba waweze kuwa na umoja popote pale nilipo na wao wawepo, waweze kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yesu anapozungumza na kusali maombi kama haya, anaposema pale nilipo nataka na wenyewe waweze kuwa pamoja na mimi, ana maana gani? Duniani hapa yupo katika neno lake. Duniani hapa Yesu yupo katika Ekaristi Takatifu. Duniani hapa Yesu yupo katika sakramenti zake takatifu. Na baadaye pia yuko mbinguni pia ambako anakotusubiri. Tukianza kufanya mazoezi ya kukaa na Yesu hapa duniani katika neno lake, katika Ekaristi Takatifu, katika sakramenti zake, manake tayari tunaweza kuunganika na yeye, anakaa ndani mwetu na sisi pia tunakaa ndani mwake, na baadaye itakuwa ni rahisi kuweza kutupokea huko mbinguni, kwa sababu usipofanya mazoezi ya kuweza kukaa na Yesu duniani hapa, hasa mbinguni utaenda kukaa na nani? Mazoezi ya kukaa na Yesu duniani katika neno lake, katika Ekaristi Takatifu na katika sakramenti zake ndiyo ambayo inakupelekea kibali cha wewe pia kufika mbinguni kwenda kukaa naye. Anza kufanya mazoezi leo kukaa na Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.